Na kwingineko ni kwamba wakazi wa Chebil kaunti ya Nandi wanaandamana na kuunda barabara ya Kapsasur kuelekea eneo la Mwein kaunti ndogo ya Chesumei. Hii ni kutokana na hali mbaya ya barabara hiyo. Wakazi hao wakiwemo kina mama na wazee walikusanyika kutengeneza barabara wenyewe, wakidai kwamba wamelalamikia hali mbovu ya barabara hiyo, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Kulingana nao, tofauti kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti imesababisha barabara hiyo kuwa katika hali mbaya, huku wao wakipata hasara kubwa ikiwemo bidhaa zao kukosa kufika sokoni kwa wakati unaofaa.
Kutoka Kapsasur kwenda huku chini ni ngumu, tunakwama kwa barabara, malori za majani zinakwama barabara, transportation ya watu tunakwama. Inapasa utembee mguu kutoka Kapsasur mpaka huku.
Tumeamua sisi wenyewe kujitengenezea kwa sababu hatujui ni nani atatutengenezea. Vitu yetu ambayo tunasafirisha tumepata naye shida. Chai tunapima saa 8, saa 9 ya usiku na tumepima mpaka tumechuna mpaka saa 8.
Hii njia imeharibika, imeharibika. Hata ukiona saa hii nang'ang'ana tu saa hii kubeba mboga, lakini ikinyesha tu nafungia kazi hapo. Na ukijaribu kuambia mtu mwingine akusaidie kazi, anakuambia shilingi 300 mpaka Kapsasur.
Wakulima ni wengi huku, hii barabara iko na kazi mingi sana. Kando na hata na chai, kuna hata wale wanafunzi wanaenda shuleni, kuna magari za shule zinapita hapa zinateleza na zimebeba wanafunzi. Sasa yule sisi kama raia vijana tukaamua hatuwezi nyamaza tu hivyo, lazima tufanye kitu ndio serikali kama iko mahali at least wajaribu kutukumbuka.
Magari kutoka njia hiyo inakuja ni kwama kwama, kwanza tena kwamanga sana, ndio nikaambia huyu hata afadhali nijaribu kutoa hii tuone hapo, kwa maana mimi naonaga tukikuja tunalala hapo kama mvua imenyesha.